Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro ambapo mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kutimiza ahadi yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa kwa ajili ya kutoa fursa ya kujadili mambo mengi ikiwemo maendeleo ya nchi. Mbowe amesema hayo alipokutana na wanachama wa CHADEMA mjini Morogoro, ambapo amesema tayari ameshamwandikia barua Rais Samia na amewajibu ya kwamba yupo tayari kukutana nao kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu nchi.
Wakati taifa linampoteza rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli na kutoa nafasi kwa mama yetu Samia kuingia katika uongozi wa taifa hili, jambo la kwanza ambalo Mama Samia aliahidi mbele ya macho ya dunia ni atakutana na vyama vya upinzani. Uongo kweli? Kweli. Jambo la kwanza mama aliahidi taifa, nitakutana na viongozi wa vyama vya upinzani, tutayarishe na tutengeneze Tanzania yenye utengamano. Mama, huu ni mwezi wa tatu. Nilimwandikia barua mapema sana kumwambia Mama Samia, sisi wa CHADEMA mioyo yetu inavuja damu. Sisi wa CHADEMA tuna misiba hatujaweza kuifunga kwa sababu ndugu zetu hatujui wako wapi. Sisi wa CHADEMA tunahudumia mamia ya vijana na wamama walioko gerezani kwa makosa ya kisiasa ya kubambikiziwa. Tulimwambia tunataka kuzungumza naye, na akawa mstaarabu, akajibu barua yetu katika kipindi cha wiki moja. Akajibu barua yangu kwamba nakubali mtakutana, naomba nikatenga muda. Huu ni mwezi wa tatu. Na wakati tunapoidai haki hii hatutasubiri. Tulipomwandikia mama barua baada ya mashauriano ya kamati yetu kuu ya taifa, tulimwambia mama kuna mambo mengi tungependa kumshauri kama viongozi wa kisiasa, kama chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, na vile vile kupitia hotuba zangu mbalimbali. Kama kuna nia njema, sio rahisi, sio vema unamwandikia rais barua unampa masharti. Kwa hiyo tulimwambia mama, tutakueleza ambayo tunakusudia kukueleza. Tulikusudia kumwambia mama aunde tume ya upatanishi na ukweli ambayo Kiingereza wanaita Truth and Reconciliation Commission, isikilize vilio vya Watanzania walioteswa kwa miaka hii mitano. Wako wa CHADEMA, wako Waislamu, wako Wakristo, wako wakulima, wako wafugaji, wako wavuvi, wako Warufiji, wako Wakuranga.